A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo katika darsa letu siku ya pili katika darsa zetu mbili kwa wiki, ni mara mbili, Jumatatu, Jumanne, katika msikiti huo Mwenye Mkuu hapa Dar es Salaam, Magomeni Mapipa. Tulikuwa jana katika aya ya 3, aya ya 4 iliyokuwa ikizungumzia hukum ya mwanamume ambaye amemfananisha mkewe na mama yake, hukumu yake inakuwa namna gani? Ni pale Allah aliposema katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ayn min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yudhahiruna min nisaihim, wale wanaowafananisha wake zao na mama zao, ama wakawafananisha wake zao na wale wanawake ambao mwanamume huyu ni haram kisheria kuwaoa. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakayajutia yale waliyoyasema, akawa amejuta. Labda alimuuliza mmoja katika wanachuoni, akamuuliza shekhe kwamba shekhe, mimi nimefanya jambo fulani, nimefanya hivi, inakuwaje? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia mwongozo hapa, anasema fatahariru raqaba, sheria inatakiwa mwanamume huyu ampe huru mtumwa, amtafute mtumwa pahala alipo, amnunue yule mtumwa, amtoe katika utumwa, atoe gharama kwa yule aliyemweka utumwa, ili mtu huyu abakie kuwa huru. Hapo ni kafara ya kwanza. Akifanya namna hiyo, tayari anaweza akakutana kimwili na mkewe, kwa sharti awe ametimiza hilo. Allah akaja akasema dhalikum tu'adhuna bihi, hayo ndiyo mnaowaidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum tu'adhuna bihi, hayo ndiyo mnayowaidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qurtubi rahimahullah akasema dhalikum tu'adhuna, Qurtubi akaitafsiri aya dhalikum tu'adhuna bihi ay tu'maruna bihi, hiyo ndiyo amri mnayopewa. Wallahu khabirun, wallahu bima ta'maluna khabir, Allah ana habari ya yote mtakayoyafanya. Khabiru min at-takfiri, yani min at-takfiri, Allah anajua kafara mtakazoweza kuzitoa. Allah subhanahu wa ta'ala akaja akatoa muongozo mwingine, faman lam yajid, yule ambaye hakupata mtumwa hata wa kumnunua, na pale alipo hakuna mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini, Atalazimika afunge miezi miwili mfululizo. Min qabli an yatamassa, kabla hawajakutana kimwili. Anayelazimika kufunga miezi miwili hii ni mwanamume tu, kwa sababu ndiye muhusika katika hili kosa. Min qabli an yatamassa, kabla hawajakutana kimwili. Faman lam yastati, yule ambaye hakuwa na uwezo wa kufunga, fa it'amu 60 miskina, atalazimika awalishe maskini 60. Atalazimika awalishe maskini 60. Dhalika, sheria hii, mwongozo huu, lituminu billahi wa rasulihi, ili mpate kumwamini Allah na mtume wake. Watilka hududullah, hii ndiyo sheria ya Mungu. Walilkafirina adhabun alim, makafiri wana adhabu kali kwa sababu wamekwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tumeisoma dhihar kwamba Mwenyezi Mungu ametupa mwongozo wa dhihar. Dhihar ni inatakiwa iwe namna gani? Nimerejea katika moja ya vitabu vya fiqhi ambavyo wameandika wanachuoni kwa upande wa fiqhi. Tuiangalie masala hii kwa upande wa fiqhi zaidi, wanaizungumza vipi wanachuoni. Nimerejea kitabu kinachoitwa Al-Fiqhu Al-Manhajiyu ala Madhhabi al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, juzuu ya pili. Kitabu hiki kimeandikwa na wataalamu watatu. Wa kwanza Dr. Mustafa Al-Khin, wa pili Dr. Mustafa Al-Bugha, na watatu Ali Sharbaji. Kimechapishwa na Maktabat Badruddin Al-Islamia. Chapa niliyonayo mimi ni chapa ya mwaka 1000, ni chapa ambayo ni chapa sasa kuanzia hapa ukurasa wa 140 tuangalie dhihar. Dhihar ni nini? Wanandoa nisikilizeni vizuri sana. Dhihar ni nini? Tunaposema fulani amemfanyia dhihari mkewe, sheria ya Kiislamu inasemaje? Nimerejea katika hichi kitabu, wanasema adhiharu, neno dhihar, taarifu dhihar, maana ya neno dhihar ni nini? Wakasema adhiharu lughatan, neno dhihar katika lugha ya Kiarabu maakhudhun min adh-dhahri, limetokana kutokana na neno dhahri, mgongo. Kwa nini? Lianna suratahu al-asliya, kwa sababu picha yake ya asili ya neno dhihar, an yaqula ar-rajulu, ni mume wa ndoa kumwambia mkewe, lizaujati, kumwambia mkewe, anti alayya, wewe mke wangu, ninavyokuona mimi, kadhahari ummi, ni sawasawa ama ni kama mgongo wa mama angu. Sikilize vizuri wanandoa huko nje na hapa ndani, na wale watakaoniangalia kwenye mitandao. Katika Uislamu sisi tunafata sheria ya Mwenyezi Mungu. Yale yanayotakiwa sheria ya Mwenyezi Mungu tutayafata. Yale ambayo yanakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu hayakubaliki, hata yakitetewa na mwanasheria wa kujitegemea ama wa kitaifa na wa kimataifa. Sheria ya Mwenyezi Mungu inabakia kuwa juu. Haram ni haram, hata mtu akisema hii ni sheria ya kimataifa, ni sheria ya kitaifa, ni sheria ya katiba, midhali inakwenda kinyume na amri ya Mungu, huyu hatuwezi tukamkubalia. Kwa hiyo mwanamume anapomwambia mkewe, wewe ni kama mgongo wa mama angu, hiyo ni maana ya kilugha. Wakasema wataarifu dhihar fil istilahi, na maana ya neno dhihar katika istilahi ya kifiqhi maana yake ni nini? Wakasema an yushabbiha zawju zawjatahu fil hurma biihda maharimihi ka ummihi wa ukhtihi, ni mume kumfananisha mkewe na moja ya kina mama mahrim zake, kama kumfananisha na mama yake ambayo ni haramu kumuoa, ama kumfananisha na dada yake ambaye kwa mpangilio wa nasaba ni haramu kumuoa, akimfananisha na hawa, basi tayari amemfanyia dhihar, amemfananisha na mama yake au na moja ya mahrim zake. Hii ndiyo maana. Lakini historia ya hili neno mpaka ikaja ikashuka sura hii, Suratul Mujadala, wanasema wanachuoni hawa, wakana alarabu fil jahiliya, walikuwa Waarabu wakati wa jahilia, yani wakati wa ushenzi, kabla hawajawa Waislamu, kabla haijateremka Quran, ya'tabiruna dhihara, wanaichukulia dhihar usluban, kwamba ni njia min asalibi talaq, ni miongoni mwa njia za kumpa talaka mwanamke. Kwa hiyo alipokuwa akitaka kumpa talaka mkewe, anamwambia kwani wewe nini? We sawa sana mama yangu tu, we sawa sana. Kwa hiyo mwanamke anajua tayari kishapewa talaka. Walakinna sharia alislamia, lakini sheria ya Uislamu ilipoteremka Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a'tatathu i'tibaran akhar, ikaipa mtazamo mwingine, wabanat alayhi ahkaman, sheria hii, yani mtazamo huu waliokuwa nao Waarabu kabla ya Uislamu, Uislamu ukaweka juu yake sheria ghaira talaq, kwamba hiyo sio talaka. Kwa hiyo kumfananisha mume, kumfananisha mkewe na mama yake mzazi au na dada yake ambaye hawezi kumuoa ni haram, bas anakuwa tayari amemfananisha mkewe, na hatua zifuatazo zinatakiwa zifuatwe. Nini hukumu ya dhihar? Ma hukmu dhihar min haythu alhal walhurma? Nini hukumu ya dhihar kuhusu uhalali wake na uharamu wake? Je, dhihar ni halali au dhihari ni haram? Aldhiharu haramun biijma'i lmuslimin, mwanamume kumfananisha mkewe na mama yake ni haramu kwa kauli za wanachuoni wote, wa mwanzo mpaka wa mwisho mpaka kiyama. Wa huwa kabiratun min alkabairi, kumfananisha mkeo na mama yako mzazi ni dhambi kubwa katika madhambi. Wanandoa wanisikilize vizuri sana, na walioko nje. Bidalil, kwa ushahidi, anna Allaha azza wa jalla, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameita hii dhihar munkara min alqawli wa zura. Allah aliposema katika Suratul Mujadala akasema, wa innahum, na hakika hao wanamume wa ndoa, la yaquluna munkara, wanawaambia wake zao maneno mabaya, min alqawli wa zura. Kwa hiyo hukumu ya dhihar ni haramu na maneno yale ni mabaya, hayakubaliki katika umma wa Kiislamu na katika sheria ya ustawi wa jamii ya Kiislamu. Alfadhi dhihar, matamshi ya dhihar. Anaweza akasema mimi sijakusudia hivyo bwana shekhe, mimi nilikusudia. Wale labda wamekwenda kwa shekhe wa mkoa, wamekwenda kwa shekhe wa wilaya, ama wamekwenda kwa imamu wao msikitini, mimi sikusudia hivyo, ama wameitwa na wanafamilia kwanza kabla ya kupeleka hii kesi. Sawa. Sasa yaangalie alfadhu dhihar, matamshi ya dhihar. Wanasema tanqasimu alalfadhu allati tu'tabaru dalatan ala dhihar ila qismain, yanagawika matamshi ya dhihar ambayo yanathibitisha kwamba ni dhihar katika aina mbili. Kuna sarihun, kuna maneno ambayo ni sarih, wazi wazi, hayahitaji tafsiri, wazi. Chupa chupa, na kweli ni chupa, hatuwezi tukasema ni box, ni chupa, sarih. Wa kinaya, na kuna tamko ambalo linatamkwa lakini lina maana, alikusudia maana nyingine. Wakasema wanachuoni wa kifiqhi katika masala hii, amma lafdhu sarihu, ama tamko la sarih la dhihar, wa huwa alladhi la yahtamilu ghaira dhihar, Ni tamko ambalo halileti maana nyingine isipokuwa dhihar. Fahuwa an yaqul lizaujatihi, kama kumwambia mkewe, anti alayya kadhahri ummi, wewe mke wangu ni kama mgongo wa mama yangu, au anti au anta au anti minni, wewe ndio mimi mwenyewe, au anti indi kadha, au anti minni, ama wewe mke wangu, anti minni kadhahari ummi, au anti indi, wewe kwangu, kadhahari ummi. Fa idha talaffadha bihadha alkalam, akiyatamka matamko haya, fahuwa mudhahirun min zawjatihi, huyu atakuwa tayari amemfanyia dhihari mkewe. Sawaun wujidat niyya dhalika ladaihi am lam tujad, sawasawa alikuwa na nia ama hakuna na nia, alikuwa na nia ya kutamka au hakukuwa na nia, tayari, kwa sababu hakuna mchezo wala utani katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aliyetamka ni mwanamume ambaye ana haki ya kumpa talaka yule, kwa ina maana hii tayari amemfanyia dhihar. Wakasema amma lafdhu lkinai, ama matamko ya kinaya, wa huwa ma yahtamilu dhihar wa ghairu, ni tamko ambalo mume anamwambia mkewe, linaleta maana ya dhihar na linaleta maana nyingine. An yaqul mathalan, anamwambia mkewe, anti alayya ka ummi wa ukhti, wewe kwangu kama mamangu na dada yangu. Au anti indi mithli ummi wa ukhti, wewe unafanana na mama, au kwangu ni mfano kama mama na dada yangu. Wakasema fa idha nataqa bimithli hadhihi alalfadh, anapotamka maneno kama haya mwanamume, fa innaha tansarifu ila almaana alladhi aradahu inda talaffudhi biha, maana hii inakuja kwa maana ambayo ilikusudia. Fa in kana qasada biha dhihara kana mudhahira, ikiwa huyu mume alikusudia kumfanyia dhihari mkewe, basi atakuwa tayari kisha mfanyia dhihari. Wa in kana qasada biha tashbiha zawjati, kama alikusudia kumfananisha mkewe bi ummihi, na mamake, au ukhti fil karama, kwamba mke wangu wewe ni kama mama yangu ninavyokuheshimu, ama dada yangu wewe mke wangu ni kama dada yangu ninavyokuheshimu. Ina maana wataqdir lam yakun, ina maana kama amekimbia jambo fulani. Kwa ina maana hapa sasa tunapata fundisho kwamba hii ni kinaya, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema daa ma yaribuka ila ma la yaribu, ila ma la yaribuka, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, kwamba daa ma yaribuka, na ameisimulia hadithi hii Hasan ibn Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu, akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah fi sunani. Mtume anasema daa ma yaribuka, Muislam acha kufanya jambo linalokutia shaka katika dini yako, ila ma la yaribuka, na ufanye jambo usilokuwa na shaka nalo. Una jambo ambalo una wasiwasi nalo uhalali wake, kuna kauli hii na kuna kauli hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, bora uache kabisa, kabisa ubakie salama. Acha kabisa ubakie salama. Sasa hapa nini hukum, nini kafara ya dhihar? Tayari mtu ameshamfanyia dhihari mkewe, kafara yake ni nini ili maisha ya ndoa yaendelee kwa watu wawili hawa? Wanasema wanachuoni wa kifiqhi, ambayo hii ni mada katika hadhana, wanasema ni katika ustawi wa jamii, upande wa ustawi wa jamii wa Kiislamu. Sikusudii ustawi wa jamii upande huko mwingine, huko siko huko, ni upande wa jamii ya Kiislamu. Wasema wakafaratu dhihar, kafara ya dhihar murattabatun, imepangwa hasba al-imkan, kulingana na inavyowezekana. Kwanza, kafara ya kwanza kwa mtu ambaye amemfananisha mkewe na mama yake, anafanya nini? Namba moja, itqu raqabatin mu'mina, anatakiwa ampe huru mtumwa. Hana mtumwa yeye, amnunue, amtafute pahala. Tena mtumwa mwenyewe huyu mu'mina, awe ni mu'min. Tena salimatun min aluyubi almukhilla bilkasbi walmal, huyu mtumwa atakayekwenda kumnunua awe amesalimika Potelewa na kiungo kimoja, labda ni mlemavu, karijlin mathalan, mfano mguu, inatakiwa awe ni mtumwa ambaye ametimia viungo vyote. Hiyo ni kafara ya kwanza. Wakatoa ushauri wakasema, fa in lam yakun raqiq kaasrina alyawm, kama itakuwa hajampata mtumwa, kama nyakati zetu hizi hakumpata mtumwa, au kana au yupo, walakinahu ajaza, ama amempata mtumwa, walakinahu ajaza anhu, lakini ameshindwa kumpata, au yupo mtumwa lakini hana uwezo wa kumnunua, fasiyamu shaharaini, atafunga miezi miwili ya muandamo, sio kwa kufuata miezi ya nini, sawa, ya Gregory, hapana, atafata miezi ya muandamo, tarehe 1 mpaka 29 au 30, 1 29 au 30, atafunga miezi miwili mutatabiaini. Sasa kwa mfano kama leo hakuna pahala pa kumpata mtumwa, atafanyaje? Ameshindwa, anakwenda kwenye kafara ya pili. Fa in lam yastati as-sawm, fa in lam yastati as-sawma, hakuweza kufunga, wakasema au lam yastati as-sabra ala tatabu'i as-sawm, ama hana uwezo wa kufululiza funga miezi miwili, yani miezi miwili anakula usiku tu, lakini mchana anafunga. Limaradhin, kwa sababu anaumwa, hawezi kufunga mfululizo, anaumwa, ni kweli anaumwa, au haram, ama ni mtu mzima sana sana sana. Fa it'amu 60 miskina, huyu atawalisha maskini 60, atawalisha maskini 60. Likulli miskinin, kila maskini mmoja, muddun, atamlisha kibaba kimoja, min ghalibi quti lbalad, kutokana na chakula ambapo pale mjini kinapendwa. Dar es Salaam chakula kinachopendwa sana, hata ukifanya shughuli watu wanakuja wanasifia nini? Sio mchele, sema wali. Mchele kabla hujapikwa. Maanake siku hizi ukisema ubwabwa watu wataelewa vingine, sema wali, sawa, itakuwa tafsiri nyingine. Hiyo ndio qutul balad. Lakini kuna miji mingine hapa hapa Tanzania, mikoa mingine, yani ukiwaambia mmekula, asema mimi sijala ugali. Kwa mfano jamii ambayo, kwa mfano jamii ya Kigoma, Waha, Muha wa asili, ukimpa wali hashibi, anakuambia sijashiba. Ukimuuliza umekula, asema sijala. Eh bwana, sijala. Sema tumekula wali. Sasa wali ni chakula, si chakula? Lakini qutul balad kwake yeye ni nini? Ni ugali wa muhogo, zege. Hiyo ndio qutul balad. Ukienda Moshi wana chakula chao, ukienda Singida wana chakula qutul balad, ukienda Bukoba qutul balad matoke. Kila pahala wana chakula chao, sawa. Kwa ina maana kwamba kafara ya kwanza ya dhihar ni nini? Ni kumtafuta mtumwa, kumwacha mtumwa huru au kumnunua. Ikiwa kwa mfano siku hizi hayupo, utakwenda kwa ya pili, lakini mtumwa mwenyewe awe ni mtumwa salama, ana viungo vilivyotimia. Sasa ukienda katika nchi za Kiarabu ambapo inasemekana ndio walikuwa na watumwa, hakuna watumwa sasa hivi, lakini na walipokuwa wanasema Waarabu wameleta utumwa, hawakukusudia Waarabu, waliukusudia Uislamu. Chukua mfano, nenda Trinidad, nenda Haiti, nenda Suriname, huko Mexico, nenda Brazil, Marekani ya Kusini, wote hawa ni watumwa, ni watumwa, watumwa hasa watumwa. Ukienda Ufaransa kuna watumwa wa asili, yani ni watumwa wa asili. Swali, aliyewapeleka kule ni Mwarabu? Aliyewapeleka kule ni nani? Mzungu. Kwa Kwa nini hatusemi wazungu wameleta utumwa? Kwa nini Waarabu? Maana yake ni kwamba wanaupiga vita Uislamu mgongoni mwa nani? Mwa Waarabu. Soko la kwanza la utumwa, Qur'ani inashuka. Soko la kwanza la utumwa, Qur'ani inashuka. Kabla ya Qur'ani kushuka na kabla ya Qur'ani kushuka lilikuwa hapa Sham. Unaichukua Syria, unaichukua Lubnan, unaichukua na maeneo mengine, Jordan. Kulikuwa kuna watumwa kule, na kule ndio walikuwa wafanyabiashara wa haya makatuni haya mnayaona mapicha yaliyopo madukani ya mapicha ya kike na ya kiume. Ndio watu wa kwanza. Mtu wa kwanza kuleta matoi katika mji wa Makka kabla mtume hajazaliwa sallallahu alaihi wasallam na kabla ya Qur'an alikuwa anaitwa Amru ibn Luhai. Amru ibn Luhai yeye ndiye aliyeleta matoi akayaingiza Makka ndani ya Al-Kaaba, kwa sababu yule bwana alikuwa ni mfanyabiashara, kama vile kuna ndugu zetu ambao wanakwenda China nini kabla ya corona, wanakwenda China. Sasa yeye alikuwa anakwenda kule, kayakuta sokoni, akamwambia haya bana, kawaona wazungu wenyewe walikuwa wanayaomba, wanayaabudu. Wanaambia bana, huyu anasaidia mambo yako yananyoka hivi, huyu mambo yako yananyoka hivi. Amru ibn Luhai akachukua, akayanunua, akayaleta Maka, akawaambia watu wa Maka, kwa sababu yule bana alikuwa na mzigo, alikuwa na hela, na mtu kama ana mzigo hata akifanya mambo ya ajabu ajabu watu wanakubali, sababu watu wanataka mzigo. Watu wakaanza kuyaabudu yale, yakaingizwa ndani ya Al-Kaaba. Rasulullah bado hajazaliwa, mpaka anazaliwa yamo, mpaka anakuwa yamo, mpaka Qur'ani inashuka yamo, mpaka Rasulullah anapewa utume na kuanza harakati za kufikisha dawa yapo, lakini hana uwezo wa kuyatoa, na walikuwa wanayaabudu. Na mzimu mkuu wa Makureishi pale Maka alikuwa anaitwa Hubal. Huyu ndio alikuwa mzimu mkuu, yani mungu mkuu. Mpaka Rasulullah alipokuwa amehamia Madina, alipokuja kuukomboa mji wa Maka, sasa tayari ana uwezo wa kila kitu, akayatoa masanamu 360 ndani ya Al-Kaaba, masanamu makubwa na mengine yalikuwa pembeni, yakatolewa, yakavunjwa vunjwa, yakachomwa moto yote. Al-Kaaba ikasafishwa, ikabakia salama na vitu ambavyo ni vya asili. Na mle ndani ya Al-Kaaba kuna nguzo tatu, zipo nguzo tatu mle ndani. Basi sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kishapewa utume, yupo Makka. Kuna baadhi ya watumwa walisilimu kutoka Afrika. Wa kwanza ni Bilal. Mtu wa kwanza Bilali aliletwa pale Makka, lakini alinunuliwa kutoka wapi? Kutoka Sham, kwa sababu Sham ilikuwa inatawaliwa na Warumi, na Warumi ni wazungu, ni wazungu ndio walikuwa wanaitawala. Na ukitaka kuona athari ya uzungu nenda Jordan. Ukitaka kuiona athari ya uzungu nenda Palestina. Haya ni maeneo mawili ambayo nimefika. Huko Lebanon sijafika, lakini yani kuna athari ya uzungu. Yani kuna mambo ambayo unayaona kabisa, ambayo umeyasoma unaona, ah, kumbe ndio maana hivi, kumbe ndio maana hivi. Sasa hawa Warumi walikuwa wanafanya biashara ya masanamu, ambayo hivi sasa masanamu yamejaa Kariakoo na maduka yote, mpaka hata katika nchi za Kiarabu yamejaa. Kisingizio tu siku hizi wameondoa vichwa. Na kuna masanamu mengine subhanallah yanavishwa madera, na kuna masanamu hapo Kariakoo mengine yana mimba, ya mimba kabisa, na anavishwa dera kwamba kama unataka dera la mimba ili hapa, yapo pale. Na mpaka saizi kwa mfano ukienda mtaa wa Uhuru, ukienda wapi, ukienda katika mitaa mbalimbali unayakuta. Sasa swali linakuja, hivi unapoweka yale masanamu mle ndani yana maana gani?
Nimepata kumuuliza mmoja katika hao, nikamuuliza kwa nini unaweka haya? Akasema haya yanashawishi wateja kuangalia biashara vizuri. Nikamuuliza swali, aliyekupa mtaji wewe mpaka ukakodisha frame ya mwaka mzima kwa Kariakoo na kulipa mamilioni na kazi zako zinakwenda, aliyekupa mtaji huu ni nani? Akamwambia sasa huko shekhe umekwenda mbali, umekwenda mbali. Kwa ina maana wanaamini kwamba yale matoi yanaleta baraka, lakini kuna biashara tunaziona haziweki kwenye matoi, watu wananunua hawanunui? Wananunua. Sawa. Sasa utumwa, tunaambiwa Waarabu ndio wameleta utumwa. Ni kweli? Swali linakuja, Vasco da Gama kilichomleta hapa Kilwa ni nini? Vasco da Gama alikuja na uadui kuumaliza Uislamu uliokuwa Kilwa. Ni Waislamu walikuwa wametokea Oman, Mzee Hussein na wanaye, na hatimaye watoto wake wakawa wameondoka pale, mzee kabakia pale. Mtoto wake mmoja amekwenda Moroni, mwingine alikuja Mombasa, mwingine akabakia naye pale. Hatimaye wakatoka pale Kilwa wakaingia Dar es Salaam, wakaanza kutembea kwenda mpaka kanda ya Ziwa, wakapita katika reli ya kati. Reli ya kati ndipo walipopita, wakaenda Tabora, wakaweka kambi sana Kahama, Tabora mjini. Kuna Waarabu, asili ya Waarabu wa pale wote ni wa Oman rahimahumullah, ndio wamefikisha kalimatu tauhidi pale. Wakatoka hapo wakaingia nyumbani Kigoma, kwetu sisi Kigoma. Na Kigoma kuna eneo la Ujiji, kuna sehemu Ujiji inaitwa Uarabuni. Na mtu akikwambia mtu wa Ujiji kwamba au mtu kwamba Ujiji hakuna sehemu inaitwa Uarabuni, unamwambia umetoka Burundi, ima umetoka demokrasia ya Kongo au Burundi. Lakini sisi wenyewe wazawa tunalijua hilo Uarabuni kwa kina Khalfan Sud, Said Sud, Nasr Sud, Uarabuni pale. Ukishuka kutoka Arabuni, kabla hujaenda kama unakwenda Kasingirima, unashuka chini hapa kushoto kwako, unakata kona, unashuka, kuna barabara inaitwa Livingstone. Na Livingstone baadaye akaja akawafuatilia baada ya Vasco da Gama kupeleka taarifa, akaja Livingstone akachukua reli ya kati, barabara hii reli ya kati. Wakati huo bado, sababu reli ya kati imejengwa mwaka 1911, 1911 mpaka 1912 ndio inaingia pale railway station ya Kigoma, wanasema mwisho wa reli, kando kando mwa ziwa Tanganyika. Ukienda upande wa kulia kuna sehemu inaitwa Shede. Lakini sasa swali, walifuata nini? Lakini tunaambiwa na Livingstone alipofika akachukua njia ile ile ambao wale Waarabu sasa baada ya kukaa muda wakatembea na ile njia kwenda ziwa Tanganyika, wakachukua mashua wakaenda demokrasia ya Kongo. Na ndio maana kuna Waomani wengi Lubumbashi na Kinshasa, Waarabu wapo kule vizazi na vizazi. Sasa Livingstone baada ya kupata ripoti hii akarudi akaondoka. Na leo pale nyumbani Ziwa Tanganyika pale kuna ubao umeandikwa Livingstone. Inadaiwa kwamba Livingstone ndiye aliyegundua ziwa Tanganyika, na ndivyo mnavyosomeshwa katika historia O level, A level mpaka vioni kwamba ndiye aliyegundua ziwa Tanganyika. Huu ni uhuni, historia potofu potofu. Livingstone anakuja pale, babu zetu Waha na Wamanyema walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Walikuwepo pale. Kaligundua vipi? Sio sahihi, ni historia potofu. Na wanachosomeshwa watoto mashuleni ni uongo. Na ndio maana watoto wetu, mna habari, hata shule ya msingi wanafundisha watoto asili ya mwanadamu ni nyani. Mnajua hiyo? Hamjapata kuisikia? Asili ya mwanadamu wanasema ni nyani, na vitabu tunavinunua kwenye ma stationery. Lakini baba au mama ananunua vitabu, asili ya mwanadamu ni nyani, na teacher anashuka ameshatayarisha lesson plan, sawa, ana lesson notes, lesson plan. Kabla ya hapo kuna syllabus, lakini kuna scheme of work.
Sababu katika kazi ya ualimu, syllabus, ukishakuwa na syllabus, unatayarisha scheme of work, unaangalia tunasoma miezi mitatu, unatayarisha scheme ya miezi mitatu na holiday, unaangalia holiday za serikali za kidini zote unaziweka pembeni, unatayarisha scheme. Ukishatayarisha scheme, unatayarisha notes ya topic fulani. Baada ya hapo unatayarisha kitu kinachoitwa lesson plan. Sasa mwalimu anaandika topic ya leo, asili ya mwanadamu ni nyani, na kuna vitabu vipo ma stationery, vitabu kabisa, kuna picha, yani unaona wale nyani walivyokuwa wananyanyuka nyanyuka. Hujawahi kuviona vile vitabu? Wale nyani walikuwa wananyanyuka. Sasa swali, mtoto akimuuliza teacher, teacher, wewe mwenyewe vipi? Babako nyani? Eti teacher ata mind ya mind? Tuseme kweli, ana mind ya mind? Si atampiga mtoto? Akimpiga mtoto kamuonea, hajamuonea, kamuonea, kamdhulumu. Teacher hakubali kwamba yeye nyani, lakini anawasomesha watoto asili ya mwanadamu ni nini? Ni nyani. Na teacher mwenyewe vile vile naye ni nani? Ni mwanadamu. Kwa hiyo teacher mwenyewe nyani. Na wale waliotayarisha ile syllabus, kamati ya waliotayarisha ile syllabus nao manyani. Manyani. Na wamekula allowance wakiwa nyani. Overtime nyani. Wamepewa transport allowance manyani. Hii ndio inafundishwa. Lakini anayesemwa sana ni nani? Mwarabu. Mimi sio Mwarabu kabisa. Sina damu. Mimi Muha kwa baba na mama. Lakini uongo usemwe, Mwarabu hajaleta utumwa hapa Tanzania wala nchi nyingine. Baba yake Tyson, nani aliyempeleka Marekani? Evander Holyfield. Nani aliyempeleka kule? Wale Waafrika walioko kule. Brazil sina sehemu ya watumwa. Wale watumwa wale, nani aliyewapeleka kule? Mwarabu. Haiti, unajua Haiti ni kama Bongo. Wa Haiti weusi kama kidongo cha lami, kama wabongo kabisa. Akija Mhaiti, akija hapa, akijiweka hapa, atofauti tofauti tu, lakini ni mbongo. Swali linakuja, wa Haiti wale, wa Afrika wale, nani? Ni Mwarabu aliyowapeleka kule? Aliyowapeleka kule ni nani? Ni mzungu. Mzungu. Ukija hapa, Sheikh, ulishafika Pangani? Hamjafika Pangani. Mimi nimefika Pangani na nimekaa Pangani, nakwenda sana Pangani. Sawa? Wewe koa tu, sababu ndio ukweni kwangu huko. Sawa? Lakini mara ya kwanza naingia Pangani mwaka 98 mwezi wa pili, kwenye tarehe 10, 11. Kando kando mwa mto Pangani kulikuwa kuna majumba ya Kiarabu, maghorofa yamejengwa kwa chokaa. Na katika yale majumba kulikuwa kuna mifereji ya kuingia kwenye mto Pangani na maji yanaingia mto Pangani. Wanadai wale maguiders wanapokuwa wanawaeleza wazungu pale, siku moja kwa sikio langu karibu na msikiti wa Ibadhi Pwani, kwa masikio yangu na kwa macho yangu, saa 3 saa 4 asubuhi, anawaambia kwa Kiingereza kwamba haya majumba ni ya Waarabu, walikuwa wanawakamata Waafrika, wanafunga mikono, wanawatupa katika yale mashimo. Mto Pangani ukijaa, wanaondoka Waafrika wametupwa humu ndani na Waarabu. Wazungu wanatikisa vichwa, wanasema okay, okay, thank you, thank you. Kamba tupu. Kwa hiyo wazungu nao wanafungwa kamba na Mwafrika. Sio sahihi. Mnaliona lile jengo lilokuwa mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya Pangani? Lile jengo tangu wakati wa Mzee Nyerere, kabla ya Mzee Nyerere, Mjerumani, Mwingereza, tukachukua nchi wakati wa Mzee Nyerere, kaondoka Mzee Nyerere, kaingia Mzee Mwinyi. Allah muhifadhi Mzee Mwinyi, ampe afya njema. Kaondoka Mzee Mkapa, kaja JK. Ile ndio ilikuwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Lile jengo, mwenye asili ya lile jengo, historia, ukweli, anaitwa Mwarabu Muislamu Muhammad ibn Salim Shakhsi. Jengo lile limejengwa mwaka 1815 na yule bwana aliuawa na Wajerumani. Historia hiyo imefichwa, lakini inajulikana. Kwa nini walimuua ndugu yetu Muislamu? Inapinduliwa.
Na sasa ndio pale wanasema bana Waarabu bana, Waarabu bana jeuri wanakuwa. Si walitugeuza watumwa bana, jeuri bana, Waarabu jeuri bana. Mwarabu vipi? Mbona sio mzungu? Sasa yale majumba kando kando mwa mto Pangani yamefanyiwa uzembe wa hali ya juu kihistoria, mengi yamebakia nyuma tu machache. Ni kupoteza historia. Lakini why? Because sehemu kama ile unapoendelea kuihifadhi, unauhifadhi historia ya Uislamu. Mto Pangani, kando kando mwa mto Pangani kuna msikiti una miaka 1000 pale. Mnahadithiwa, mnasimuliwa, lakini msikiti nimeuona mara nyingi nikienda nikikaa wiki moja. Kuna baadhi ya sala zile za sunna wakati mwingine huwa nasalia pale kama duha au sala za faradhi. Na kwenda pale kusalia tu pale, kwanza sala za faradhi, lakini ni sehemu ya historia yangu mimi Muislamu. Na ukienda mle sana utakuta jamaa haifiki watu hata 15. Lakini ule msikiti yani ni wa historia sana. Haya, nenda Mombasa katika mji wa Malindi, au nenda Mombasa mjini. Mombasa mjini, mimi nimekaa Mombasa tangu wakati wa Mzee Moi. Mwaka 87 naingia Mombasa January. Mwaka 90 nikaondoka Mombasa, nikaenda Madina kusoma. 97, 98 nikawa nipo Mombasa nafundisha Kisauni Islamic Institute pale Mwandoni, sababu ndipo niliposoma pale. Mombasa kuna sehemu inaitwa Kibokoni, kuna sehemu inaitwa Fort Jesus. Nimepata kuisikia Fort Jesus, ngome ya Yesu. Why? Why Fort Jesus? Kwa nini ngome ya Yesu? Why? Lazima uweke alamatul istifham, question mark. Why? Ina maana there is something behind. Je, ingekuwa ngome ya Muhammad ingekuwaje? Ingesemwaje? Sasa ina maana mpaka watafute wenyeji wa Mombasa wenyewe, hasa wale wazee Kibokoni, ukutane nao umuombe historia. Sababu hata msikiti wa Pangani ule nilimkuta mzee mmoja Mwarabu, mtu mzima sana, anaongea Kiarabu yule mzee, bado anaongea Kiarabu. Kwa sababu hata alipokuwa anazungumza na watu wametoka msikitini, Kiarabu chake, Kiswahili chake unamuona kabisa kwamba huyu, nikamvamia kwa Kiarabu. Salamu alaikum abuya. Salam, kif halak anta? Min wain anta? Nikamwambia ana Tanzania. Mashaallah. Tukazungumza pale, nikamwambia niambie msikiti wa historia. Ndio yule mzee akanipa ile historia. Hakuna kitu kizuri mtu kujitambua kama kujua historia. Lazima tujue historia. Nimekwenda Malindi, kando kando mwa bahari ya Hindi, maji ya kufika sehemu za soksi. Wakati naingia kando kando ndani ya maji bahari ya Hindi, kuliani kwangu kuna mnara unaitwa mnara wa Vasco da Gama. Swali linakuja, Vasco da Gama alifuata nini Malindi? Tumeelewana vizuri? Wanasema mnara wa Vasco da Gama, wanasema pale Vasco da Gama ndipo alipoanzia biashara ya viungo vya vyakula kwenda India. Uongo kamba. Tangu lini mzungu akajua kula vyakula vya viungo? Eti mzungu anajua? Mzungu hajui kula vyakula vya viungo wala hajui kupika. Wapishi ni watatu duniani: Muhindi, Mwarabu, Msomali. Hao ndio wapishi. Wanakupikia vyakula unaona raha. Hata vyakula unasikia vinanukia, si vya wazungu. Wapishi ni hawa. Lakini kumbe pale yule bwana baada ya kutoka Kilwa kufanya fitna, Vasco da Gama anaondoka Kilwa amevunja misikiti 50. Sababu Waislamu wanaingia Kilwa mara ya pili. Wameingia Kilwa mwaka 86 katika kipindi cha masahaba. Chukua historia hiyo. Rejea kitabu kinachoitwa Tanzania, mwandishi ni Mahmud Shakir. Saudia kinauzwa reali 10. Mwaka 86 Waislamu wanaingia Kilwa. 86 masahaba bado wapo hai. Sahaba wa mwisho kufa amekufa mwaka 110.
Amezikwa Maka. Uislamu unaingia Ufaransa mwaka 111. Tariq bin Ziyad, Tariq anaingia Spain. Spain kwa mara ya kwanza Uislamu unaingia Spain mwaka 90 Hijiria. Spain kina Real Madrid. Na unasikia kuna mji unaitwa Cordoba, sio Cordoba, ile ni Qurtuba. Na ndio maana kuna wanachuoni wametoka wengi akiwemo Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullah, ni Mspain. Lakini mauaji walioyafanya Spain, wameua sana Waislamu. Baada ya kumaliza wakakaa kikao, wakaingia Kilwa. Uislamu umeingia Sisilia mwaka 60, mwaka 160 Hijiria. Ufaransa mwaka 111. Tanzania mwaka 86 Hijiria. Leo ni mwaka 1442, 43, 44. Lakini kwa nini Kilwa haijulikani? Kwa nini watu wanashughulika na nini huko? Na mnakumbuka mliwahi kufungwa kamba kwamba fuvu la mwanadamu wa kwanza limekutwa hapa katika Olduvai. Mnakumbuka? Iliandikwa katika magazeti, mnakumbuka? Iliandikwa zile kamba. Fuvu, wanasema fuvu la mwanadamu wa kwanza. Kwa hiyo kama ni mwanadamu wa kwanza, je, Mtume Adam alikuja Olduvai? Si uhuni huu? Historia potofu, sio sahihi. Ndio maana Waarabu wana tabia moja. Mwarabu yoyote huwa anakuwa, lakini lazima ataje kabila fulani bin fulani bin fulani, Al-Kindi, Al-Mazrui, Al-Qasimi, Al-Yusufi, Al-Ilbi, sijui Al-Nani, Al-Zabidi. Lakini mimi na wewe sema Hashim, Ahmad, Rusaganya. Bana, baada ya Rusaganya kwa nini? Achana nayo bana, inanihusu nini? Hapana, lazima ujue wewe ni nani. Tukiulizana hapo wengine tunaishia babu watatu tu, kwa sababu baba mwenyewe alikuwa anamjua babu yake watatu. Hatuna hivyo. Sasa utumwa ndiko tukotokea. Ni sahihi, ni kweli, historia ya kweli inayofundishwa ndani ya nchi hii kuanzia primary, from that time till now, kwamba Waarabu ndio wameleta utumwa? No, this is uongo, tena uongo konki, sio kweli. Narudia tena, mimi sio Mwarabu hata, lakini ukweli sivyo, kwa sababu unapokuwa unausakizia Uarabu utumwa, ujue unaudhalilisha Uislamu. Kuna sahaba wa kike mzungu, labda niwatajie leo, anaitwa Zinira. Ukirejea vitabu Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba ya Ibn Hajar, ukirejea Al-Isti'ab fi Ma'rifat al-Ashab ya Abu Umar An-Namri, ukirejea Usdul Ghaba ya Ibn al-Athir Al-Jazari rahimahullah, ukirejea na vitabu vingine, kuna sahaba anaitwa Zinira, wanamtaja Zinira Rumia, Zinira Rumia, Zinira mzungu. Swali, nani aliyemleta pale? Maka walikuwa wanafanya biashara kabla ya Rasulullah, wanafanya biashara mbalimbali, na ilikuwa ni mapito. Hata Ismaili alayhi salam alipoletwa na mama yake na mzee Ibrahimu akawaacha pale, kabila la Jurhum kutoka Yaman, katika mapito yao ya safari pale walikuwa wanapita Maka, wakaenda kukuta kuna ndege wanaruka ruka pale. Sema hapa hatuna mazoea ndege kuruka, lazima kuna maji. Walipofika pale wakamkuta mwanamke na mtoto mdogo. Akamwambia, jamani, mnaturuhusu na sisi tukae hapa? Ambia kaeni. Mnaturuhusu tunywe maji? Kunyweni. Yalikuwa maji ya Zamzam. Ndio Ismail akaoa katika kabila la Jurhum, na ndio waliomfundisha lugha ya Kiarabu, sababu Ismail ametokea nini Iraq, katika mji wa Uru na baba yake, na ndio amemfundisha lugha ya Kiarabu. Hivi ndivyo wanavyoeleza wanachuoni wa sira. Haraka haraka sana rejea kitabu kinachoitwa Ar-Rahiqul Maktum ya cha Mubarakfuri hafidhahullah. Sasa Zinira Rumia akasilimu pale, Yule dada alipigwa sana sana alipokubali kutoa shahada. Alikuwa yupo chini ya Abu Jahal. Aliposikia ametoa shahada, alimpiga mama mpaka akapoteza nuru ya macho, na binti yake alikuwa anaitwa Nahdia. Chukua majina hayo, Zinira, sio Zinira, Zinira Arumia. Yule dada akapigwa akapoteza fahamu, akaulizwa na Abu Jahali juani. Jua la Maka na Madina ni kali sana. Leo Maka joto mpaka saa 11 ilikuwa 40. Hatari. Naondoka kuja hapa msikiti wa Manyema, msikiti wa nini wa Mwenye Mkuu, naondoka ni 36. Sasa 36 hatari. 36 ingoma ikija hapa kwetu hospitali zote zitajaa. Utasikia vingora tu chwa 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 chwa, ni hatari. Zinira amewekwa katika ardhi chini, akaulizwa unamkubali nani? Zinira radhiyallahu anha Rumia akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Akapigwa mpaka akapoteza nuru, akamwacha yule dada, akarudi kuona tena macho, hatimaye akafariki. Mwanamke mzungu wa kwanza sahaba, mzungu wa kwanza sahaba kutoka Sham, alikuwa ni mtumwa sokoni. Bilal kutoka Ethiopia, Afrika huyu, Mwafrika wa kwanza kutoa shahada. Haya, unakwenda Asia huko Iran, unamkuta Bilal ibn Abi Rabah. Bilal alitoka nini Furs, Iran, ambaye amezikwa pale Jordan, na nimefika mpaka alipozikwa Bilal ibn Abi Rabah radhiyallahu anhu 2019 katika safari zetu za kwenda maeneo ya historia. Yule mwana alikuwa ni mrefu radhiyallahu anhu, lile kaburi hilo hapo kuanzia pale kwenye saa mpaka hapa ni mrefu Bilal, na ndivyo wanavyoeleza wanachuoni, Bilal alikuwa ni mrefu radhiyallahu anhu. Hapana, nimechanganya. Bilal samani, Bilal ni Mwethiopia, yule ni Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi amezikwa kule. Salman Al-Farisi alikuwa mrefu sana. Salman ametoka Furs, ametoka Iran. Sasa inakuwa hasa anapigwa vita hapa ni Mwarabu, utumwa utumwa. Kwa nini? Na mwingine anazungumza mpaka mishipa inamkauka, anasema hatutokubali tena Waarabu kutuingilia, kututawala. Kwa nini sio wazungu? Kwa nini sio wazungu? Kwa ina maana kuna chuki ambayo imefanywa. Sasa nilikuwa bado nazungumzia kuhusu hapa utumwa katika mlango wa dhihar. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema, tuondolee maradhi katika nchi yetu, tuondolee maradhi katika majumba yetu. Wagonjwa waliopo mahospitali Allah awape afya njema, wagonjwa waliopo majumbani Allah awape afya njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu wagonjwa waliopo katika vyombo vya usafiri Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wamefanya kazi kusimamisha nyumba kama hizi na maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume anakwenda, Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya viongozi hawa.